Kwa majina naitwa Roina Uswege, ni mzaliwa wa Kyela. Leo ni birthday yangu na nimependa kusherehekea na watoto hawa kwenye hichi kituo cha Lady Fatma kiko Kigamboni Mji Mwema. Nimeshazoea kufanya sherehe kwenye mabaa. Natoka na marafiki siku ya birthday, naenda na kesha baa, na kunywa, tunakula. Lakini safari hii nikasema kwamba nahitaji kufanya kitu cha tofauti kabisa na ninavyofanya miaka yote. Nikachagua, nikaongea na baadhi ya wadau kwa sababu nilikuwa sifahamu vituo. Wakawa wamenielekeza vituo mbalimbali, nikatembelea vituo kama vitatu, lakini hiki nikaona kwamba ndo kituo ambacho nilikuwa nakihitaji kwa kuja kuleta kile ambacho nimejaliwa na Mungu. Of course sina kikubwa ambacho nimesema nimeleta kikubwa na ninatimiza shida zao zote, sio kweli. Ila kile ambacho nimejaliwa nimeleta kwa ajili ya kuweza kuwasaidia, na nitazidi kuleta siku hadi siku nitapokuwa napata chochote kitu nitapita kuwaletea. Nilikuwa na shauri kwa wadau tofauti tofauti, jamani, tutembelee watoto hao, wanahitaji faraja. Tena wanahitaji faraja kubwa mno, kwa sababu hawana wazazi, wanalelewa tu na watu, lakini bado ni wanafuraha. Can you imagine sisi tunakula, tunaishi, tunatembea barabarani, tuna furaha. Yaani tunajiona ukikosea kidogo tu unaanza kumlalamikia Mungu. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mungu nimekosea wapi? Lakini hawa watoto hawalijui hilo. Wanachojali wao ni nini? Faraja na furaha. Katika maisha yetu tujali sana furaha. Furaha ndio kila kitu katika maisha yetu. Kingine nilikuwa namuomba Mama Samia, rais wetu, tusiangalie sana vituo vile ambavyo vikubwa vinavyojulikana. Tujaribu kutembelea na hivi vituo ambavyo havijulikani. Ni viko vingi sana sana. Wanaishi mazingira ya shida, ya tabu. Hivyo hivyo akipatikana mtu akipeleka na chochote kitu ndo anapata kuishi. Akipatikana mdau akipeleka chochote kitu ndo anapata kuishi. Sasa serikali kama serikali, Mama Samia na wadau wako wote, tunaomba hivi vituo vya pembeni navyo mviangalie ambavyo havijulikani. Na dhumuni la kuchukua kituo kisichojulikana ni kutaka kijulikane, basi watu wengine waje nyuma yangu.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.